Pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, tunakushukuru sana kuendelea kuwa msikilizaji mzuri wa kituo hiki cha idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Wakati huu ni wakati mwafaka wa kuweza kuingia kwenye bao la asubuhi ndani ya Good Morning Africa, ambapo namna hiyo moja kwa moja ninakuelekeza kuweza kuwa wa msaada kwenye kituo hiki kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter, kwa sababu tuna ule uratibu wa kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali kwa njia nzuri, kwa njia ya FM. Unaweza kutupatia mchango wako kupitia njia ya paybill number ni 625625, account number ni 01 2450 85 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapa, ya kurusha pesa. Basi moja kwa moja tunaingia kwenye sehemu ya bao la asubuhi, ambapo hivi leo bao la asubuhi, topic ya leo kwamba umewahi kuisikia ile kitu ambayo kinaitwa Principles of Great Seed. Principle of Great Seed. Kitu ambacho kinaitwa Principle of Great Seed kipo na watu wengi huwa wako nacho na wengine huwa hawajui wako nacho. Wakati ambapo uko na Principle of the Great Seed hauwezi ukajua wakati mwingine, kuna wakati mwingine ukijua hautasumbuka sana. Ya? Hautasumbuka sana. Kwa sababu gani? Utakuwa unajielewa. Mbona kama kuna watu wengi wanakuandama? Mbona kuna kwamba kuna changamoto zinakuandama? Mahala pako pa kazi kuna changamoto, mahala pako kwa biashara kuna changamoto. Yaani unashangaa mbona changamoto zinakuandama, mbona kila siku maadui wanazidi kuongezeka badala ya marafiki. Ukiwa na Principle of Great Seed utakuwa unakumbana na maadui kila upande wa kona. Unapoenda huko unapata adui, ukienda kushoto kupata adui. Unakuwaje wema wako hauonekani? Unapofanya wema wako hautakuwa unaonekana kwa sababu you are carrying a principle of a great seed. Mbona kuna watu kila wakati wanakuwazia kushuka kwako, wakati ambapo wewe haujawaza namna hiyo, kwamba unaona kwamba katika mkumbo wa marafiki zako wanakuwazia kushuka kwako, because you are carrying the principle of great seed. Mbona bosi wako anakuchukia tu hapo kwa ofisi? Bosi ameamka tu hakupendi, hakutaki, yani unafanya kazi kwa bidii, unajitolea, lakini hata akiona umebisha mlango wake unaingia kwenye ofisi, yeye anajaribu hata kuangalia kando, hataki hata kukuona. You are carrying the principle of great seed. Mara nyingi kila mwanadamu huwa anatamani kuwa akuwe na mtu wa kumtuliza, ambembeleze, amwambie bwana usijali na kadhalika na kadhalika. Lakini inapotokezea tofauti, wanadamu wengi huwa wanaanza kulaumu, anaanza kuona hafai, anaanza kujichukia. Ya, umefanya kila kitu kwenye hiyo marriage, kwenye hiyo ndoa, umefanya kila kitu, yani kila kitu umefanya. Kama ni wewe mwanamke, umefanya kile kitu ambacho kinahitajika kama mwanamke, huyo mwanaume asiweze kuwa na mambo mengine ama jicho la pembeni. Unashangaa, yani umefanya kila kitu wewe mwanaume kwa sababu ya huyo mwanamke, unashangaa kwamba vitu haviendani because you are carrying the principle of a great seed. Mara nyingi huwa unafikiria kwamba hey, bwana, kwa mbona inatokezea hivi, hii vitu inatokezea hivi, basi unalazimisha watu wakupende, unatamani watu wakupende, unatamani watu wakuseme vizuri, unatamani watu inakuwa ni bahati mbaya haiko. Badala ya kuweza kupendwa utachukiwa, badala ya kuweza kufurahiwa uletewe zawadi utapigwa makonde na mateke. Utashangaa. Kanuni inaitwa the principle of great seed. The principle of great seed. Hii kanuni hii inashinda watu wengi sana kuelewa. Yaani utapata kwamba wewe, watu wengi huchukia mbegu kabla hata ijeza kuwekwa mchangani kafa. Wanachukia. Kuna watu wanachukia tu mbegu. Wanajua hii mbegu wataichukia kwa sababu gani? Hata kabla ijawekwa kwenye udongo wataichukia. Sio kwa sababu ya ukubwa wa mbegu sasa ndio wanaichukia. No, wanachukia kwa sababu ya msitu utakaokuwa kesho baada ya mbegu kuingiwa kwenye udongo na kumwagiwa maji. Wanachukia ukubwa wa hiyo miche kabla ijakuwa forest, watachukia hiyo miche kwanza. Na hiyo ndio kanuni. Yani the principle of great seed, huwa watu watachukia hayo maono yako kabla hata hajaanza kukupatia chochote. Watachukia. Yani kwa sababu gani? Mti ambao utaota baada ya mbegu hiyo kupandwa, huo mti ambao utaota ndio wanachukia kwa ile eneo, kwa sababu wanauelewa. Sio kila kipingamizi na vita uliopitia leo utakaopitia leo, sio kila, kwa sababu ya kule unakoelekea kesho. Pingamizi ya leo na muonekano wako hata hauwezi kuwashtua watu, lakini unakoelekea kesho, where are you heading to? Hapo ndio inawapatia watu wasiwasi. Wewe jikite katika kuifanya mbegu yako yote na kufanya jambo sahihi kila siku. Do the right thing every day. Fanya jambo sahihi kila siku, kwa sababu ya ile mbegu ukiipalilia, Kuna watu wanakujaribu kukufikia ili usiote. Watakufikia, watajaribu kabisa kukufikia ili usiote. Wataua vilivyo ndani mwako ili visiweze kuota. Kwa sababu gani? Wanaelewa kwamba ukubwa wako kesho, ili usiweze kuchipuka tena, ili usiweze kuchipuka. Wanajua kwamba kesho yako, usishangae mbona wengine hawaguswi. Sometimes unashangaa mbona, kwani shetani ana visit tu hapa, ana visit tu kwenye eneo langu, kwenye mipaka yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara, kwenye familia. Yaani ni shetani ana visit kwenye huduma, kwenye kampuni yangu, shetani ndiye anatembea, atembelee kule kwingine. Usishangae mbona haendi kule kwingine. Mbona tu ni wewe tu ndiye amekuweka hapa bamba tumbamba, kwa sababu anajua kesho yako. Your tomorrow is greater than today. Na ameshajua, ndio maana anaipiga vita kila wakati kuiangamiza. Hii ni kwa sababu ya mbegu isiyo na ukuu kuwa inajulikana hata kabla haijapandwa. Mbegu ambayo ina ukubwa huwa inajulikana hata kabla haijafukiwa udongoni, huwa inajulikana. Inajulikana namna gani? Wewe umeona dudu kabisa, dudu akienda kukula mbegu ambayo imeoza. Tuzungumzie tu hapo kile vitu vya kawaida basi, tutoke kwenye maono. Dudu umeona akienda kukula mbegu ambayo imeoza, anatafuta ile kwanza, ile yenye kama ni mahindi hindi, anatafuta pale kwenye roho hapo hapo, ndiye anaanza pale kutafuna kutafuna kutafuna. Kwa sababu gani? Hata panya anaanzia pale kwenye roho ya hindi kutafuna. Mbona asiende kukula ile ambayo imeoza? Hata wadudu huwa wanashambulia mbegu ambayo ni nzuri, sio ambayo imeoza. Mbolea yako ikichipuka inahitaji chuki. Chuki ni mbolea yako ya maono yako kuchipuka. Chuki ni mbolea. Yaani chuki, unajuta chuki. Chuki ni mbolea ya maono yako kuchipuka. Uzushi ni mbolea ya maono yako kuchipuka. Mbolea yako lazima kuwe na mahila. Hila itokezee hapa hivi, mbegu ya ukuu lazima iweze kuwa na uzushi, kutokea uzushi. Chuki iweze kutokea tu from nowhere tu chuki, udhalilishwaji, kugandamizwa, kudharauliwa, kutupwa kushoto kulia, kusengenywa ni part of the process. Part of the process. Kumbuka mbolea ya samadi huwa ina harufu mbaya. Wakati wote unashangaa bana, lakini virutubisho vyake viko ndani ya ile mbolea ya samadi. Unasikia na kwamba kwa wale wataalamu organic, organic. Hii imepandwa na organic. Hii mboga ni ya organic. Hii mboga ni organic. Kwa sababu ile virutubishi viko ndani ya samadi ni organic. Wakati mmoja nikawa nakaa nikifikiria about the paradox of the kingdom. Na wakati ambapo nilipata huu ufunuo, the seed of greatness, kwa sababu Mungu akaniambia siku moja, unataka nikupatie ukuu na unakataa, haya haiwezekani. It is part of the process. It is part of the process. Na wakati ambapo nilibaki nikasikia hiyo sauti, nikamshukuru Mungu aliye juu. Mimi nikiona mtu anapitia shida, mimi huwa namuonea wivu sana, kwa sababu ninajua kesho ya huyu mtu ni kubwa. Natamani ningekuwa kwenye kiatu chake. Leo hii ukiwa unapitia kwenye mahangaiko na shida, usiweze kulia, kwa sababu kuna kitu ndani yako ambacho the greatness, the seed of greatness ambayo ipo. Lakini sasa ukiangalia kwenye ile hali ya macho ya binadamu, utalia, utasumbua watu na masimu, utasumbua watu, utaenda kwenye vikao vya ushauri, utahangaika, utapigwa na msongo wa mawazo, depression itakumaliza. Kwa sababu gani? Wewe uangalii kesho, unaangalia leo. Na huwezi kupata kesho yenye baraka na ushindi kama unaogopa madhila ya leo. Na hilo ndio bao la asubuhi. Asante. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.